Katika kampuni moja ya kisasa, kundi la vijana 30 wenye ndoto kubwa walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana. Walikuwa na akili, walikuwa na nguvu na walikuwa na kiu ya kuwa namba moja. Lakini uongozi wa kampuni uliona kitu kimoja kilichokosekana. Walikuwa wanajua kufanya kazi, lakini hawakujua kuishi na kufanya kazi pamoja. Siku moja waliitwa kwenye ukumbi uliopambwa kama sherehe ya watoto. Maputo yalikuwa kila mahali. Kila mfanyakazi alipewa puto lake, akaambiwa alipulize na kuandika jina lake kwa wino usiofutika. Zoezi la kwanza lilikuwa gumu. Kuandika jina kwenye kitu laini kama puto kunahitaji umakini. Wapo walioharibu maputo yao kwa haraka na shinikizo la mikono yao. Katika maisha, lazima ubebe ndoto yako kwa uangalifu. Ukiishikilia kwa shinikizo la pupa au hasira, itapasuka kabla hata hujaanza safari. Baada ya maputo 25 kufanikiwa kuandikwa majina, yote yalichukuliwa na kurushwa ndani ya chumba kimoja giza. Kiongozi akatoa amri. Kila mmoja ana dakika 15. Ingia, tafuta puto lenye jina lako, kisha utoke nalo. Ndani ya chumba kile kulitokea vurugu ya ajabu. Watu walisukumana, walikanyagana, waligombania maputo. Kila mmoja alikuwa akitupa puto la mwingine